Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Mugalu kaitwa na timu ya Simba. Mugalu amesajiliwa na Simba, sio kusema kaja mwenyewe, no. Mugalu kaitwa na Simba, ina maana wao wenyewe wana Simba wenyewe wanajua mambo yao wenyewe na wale. Mimi siwezi kuingilia.
Ni kweli.
Umeona?
Rashidi, kuna inasemekana kuna urafiki kati ya Mo na bosi wa timu ambao alikuwa akichezea Mugalu. Pengine iliongeza ushawishi wa kusogea Tanzania kwa sababu pia amekuja kulitangaza jina la Kongo, soka la Kongo kupitia Mugalu. Siku hizi ukitaja Chris Kope Mutshimba Mugalu, hata watoto wadogo wanakuambia mutu ya Kongo, wakufe yote abaki Mugalu.
Pia Zambia ametambulisha kwa sababu Mugalu alitoka Lusaka Dynamos.
Yes.
Katambulisha Kongo na Zambia.
Kwa hiyo ule ukaribu wa bosi wa Lusaka Dynamos na Mohamed Dewji pia ulichangia Mugalu kusogea Simba.
Mimi hilo mimi sijui. Hiyo ni Simba, ni wao wenyewe wanajuana wenyewe, matajiri kwa wenyewe. Lakini mimi najua kwa Mugalu kachukuliwa Lusaka Dynamos, kapelekwa Simba kwa mikataba. Umeona? Ina maana ni sawa sawa na mchezaji leo kachukua. Unajua vitu vingine viwili tofauti ni nini?
Naam.
Tunaweza kachukua Juma Abdul. Juma Abdul alitoka Yanga kenda Indian. Umeona? Aliyempa mkataba wa kwenda Indian ni nani? Ni Yanga au ni yeye mwenyewe? Umeona? Inatakiwa ujiulize vitu kama hivyo. Mugalu alikuwa kwenye timu ya Lusaka Dynamos. Simba wanamtaka. Umeona? Simba wanapomtaka lazima wazungumze na klabu.
Wakati hivi karibuni nilimsikia kocha wa Al Ahly, mabingwa wa Champions League barani Afrika, Pitso Mosimane, raia wa South Africa huyu, akimtaja Mugalu ni kama miongoni mwa washambuliaji bora.
Ndio. Ndio.
Tunaona pale wapo wakina Mohamed Sherif Al Ahly pale, wapo washambuliaji wazuri tu, lakini pia kipekee alimtaja Chris Kope Mutshimba Mugalu miongoni mwa washambuliaji bora ambao amewahi kuwaona, na akimsifia kutokana na kiwango chake, na tuliona kile ambacho amekifanya kunako Champions League Chris Kope Mutshimba Mugalu na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Kama wakala ulishawahi kupata simu yoyote, taarifa yoyote kutoka kwa Al Ahly kwamba tumevutiwa na Mugalu, hata taarifa tu kusikia kwamba wameridhishwa na kile ambacho amekifanya kunako msimu uliopita?
Yeah. Walimu wanapomzungumzia kwa sababu wanaona kazi anayoifanya uwanjani. Kila mwalimu ana mapendekezo yake ujue. Tunaweza kawa watatu, mimi ninapocheza yani sikuridhishi. Umeona? Mimi ninapocheza sikuridhishi. Lakini mwalimu mwingine anaweza kaniridhisha. Ndio maana unaona walimu wengi anakwambia au mchezaji hayupo kwenye mfumo wangu. Hayupo kwenye mfumo wangu, ni vitu kama hivyo. Umeona? Hatuwezi kwanza kutaja wachezaji kusema sijui mwalimu kafanya hivi, no. Mugalu kutokana na anachokifanya uwanjani pale, watu wote wanaona. Kama ni kibaya wanaona, kama kizuri wanaona. Unaona? Ndio kitakachomfanya yeye apande au kitakachomfanya yeye ashuke.
A drop. Wakati wa usajili huu, na watu wengi kama ulivyosema kwamba kuna hata wachezaji huwa wanafikia hatua ya kutoa pesa yao mfukoni kujiongezea, kwenda sehemu kutafuta maisha, na mpaka sasa kuna ofa ngapi zimefika mezani kuonesha kwamba baadhi ya timu zinahitaji huduma ya Mugalu?
Hilo mimi sijalijua.
Kwa sababu unajua biashara matangazo.
Biashara matangazo, Mugalu hauwezi kumfanyia matangazo kama mchezaji. Wewe unaweza kumfanyia mchezaji wa Yanga matangazo au wa Simba?
Kwa hiyo kuna ofa nyingi zimefika.
Onyango unaweza kumfanyia matangazo? Angoja. Huyu nanili, huyu Tusila unaweza kumfanyia matangazo? Ye kashajifanyia mwenyewe matangazo tayari. Sasa unamfanyiaje matangazo tena mengine?
Ofa ngapi zimefika mezani?
Ofa mimi sijui kabisa. Na siwezi kukwambia, hata nikijua siwezi kukwambia, ni vigumu nikwambie.
Tukiachana na masuala ya Mugalu, unamiliki academy wewe, ipo Tanzania.
Ndio. Ndio.
Namna unavyofanya nayo kazi, unafanyaje nayo kazi? Lakini pia kuna mchezaji amepanda na amekuwa mfungaji bora kwenye mashindano ya vijana under 20. Huyu ameenda timu gani?
Yupo Mtibwa. Sikachukua na nani? Zawadi, si uliona Zawadi mechi ya finali ya Yanga na Mtibwa? Yule dogo kachukua, ni dogo ambaye ametoka kwenye academy yetu Mabibo.
Ipo Mabibo Dar es Salaam.
Mabibo hii ya hapa hapa Mabibo hiyo.
Mnawapataje wachezaji nyinyi?
Yeah.
Wachezaji mnawapataje kwenye akademi? Wanakuja wenyewe, mnatangaza kliniki kama trial waje ama la?
Hatuna uwezo wa kutangaza kwa sababu sisi wenyewe tulicheza mpira. Kwa sababu ukiangalia watu tunaofanya nao mimi kazi kama yule CEO Ota ni watu nifanya nao kazi, na Enoki mwandishi wa TBC, TBC ya tupo naye.
Enoch Bugane.
Kwao tupo watu wengi wengi tu. Umeona? Ashimu Dumi ambaye ni mtu anafanya ni dancer wa Diamond Platnumz, wapo mle ndani. Kwa hiyo wote walicheza mpira, umeona? Kwa hiyo tumekutana vile tufanye kitu cha watu ambao vijana ili tufanye nini? Tukuze vipaji, na tayari Mwenyezi Mungu anatusaidia vishaanza kuonekana mdogo mdogo.
Kipi unashauri kuelekea msimu ujao sasa kabla hujaanza? Wewe ni mtu wa mpira, mtu wa michezo, mtu wa soka wewe.
Ndio, ndio, ndio.
Ukiona kitu unajua kuna hiki tukiongezea hapa tutasogea, lakini kuna hiki tukikipunguza tutasogea. Ushauri kunako ligi yetu.
Nitaomba wewe natumia mawakala ambao mawakala wako halali.
Kwani wanatumia vishoka, yani wajanja wajanja.
Mimi naomba, mimi sijasema wametumia vishoka wala nini, sijui. Lakini mimi naongea kwa ushauri wangu mimi. Watumie mawakala ambao wako halali, kwa sababu sio mtumie mtu msimamizi wa mchezaji anamsimamia na wakala ni vitu viwili tofauti. Manager na wakala ni vitu viwili tofauti, nataka kujua. Ukivitofautisha utapata kitu fulani ambacho cha maendeleo kinakusaidia. Umeona? Maana tutakuja kwanza kujikuta kwenye usajili mbovu, tunaanza kulaumiana. Au na mtu anakuja, mimi najuana na mwalimu, mwalimu mimi na kocha, mimi na mchezaji fulani, sijui katoka wapi, unamleta mnamsajili. Mwisho wa siku tunakutana uwanjani kule, watu wanaanza kurusha mawe, sio vizuri. Au safari inakuwa fupi.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.